Panda ya makelele.
Abomination of desolation, chukizo la uharibifu. Lazima injili ihubiriwe ulimwenguni kote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Na injili inapohubiriwa ulimwenguni kote, inakuwa nini sasa? Inakuwa ushuhuda kwa watu wanaoishi duniani kwamba ilihubiriwa. Alafu sasa injili yenyewe lazima ionyeshe chukizo la uharibifu. 16 anasema sasa, hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu pa Bwana, asomaye na afahamu. Hapo asomaye na afahamu. Sasa chukizo la uharibifu linasimama vipi mahali ambako Mungu anaabudiwa? Bila shaka lazima patokee mabadiliko ya kile ambacho Mungu amekiweka kumwabudu yeye. Lazima watu waondoe hiyo, alafu waweke kitu ambacho mwanadamu atakiabudu. Na mwanadamu akishakiabudu analeta machukizo kwa Bwana. Akishaleta machukizo kwa Bwana, Bwana anamharibu. Abomination of desolation, chukizo la uharibifu. Kwa hiyo ukishamchukiza Mungu, kinachofuata ni uharibifu. Sasa chukizo kubwa kuliko yote ni kupora ibada inayopaswa kwenda kwa Mungu, alafu ukaweka kitu kingine badala ya kile Mungu alichokiweka. Sasa hapo ndo tunaanza kulitafuta hilo chukizo. Naomba twende na mimi polepole ili tuweze kuelewa. Mungu anachoangalia ni mtu ambaye hajafanya chukizo la uharibifu. Sasa leo ninataka kwenye kichwa chako tulitafute chukizo la uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikurudishe nyuma. Turudi kwenye Ezekieli sura ya ngapi? Sura ya 8. Anzia mwanzo kabisa. Kuna kitu kinachomtia Mungu wivu, anakiita sanamu ya wivu. Ezekieli 8, soma.
Ezekieli sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza.
Kuanzia mstari wa kwanza.
Maandiko matakatifu yanasema hivi:
Maandiko matakatifu yanasema hivi:
ikawa katika mwaka wa 6,
ikawa katika mwaka wa 6, mwezi wa 6,
mwezi wa 6, siku ya 5 ya mwezi,
siku ya 5 ya mwezi,
nilipokuwa nikikaa nyumbani mwangu,
nilipokuwa nikikaa nyumbani mwangu,
wazee wa Yuda nao walikuwa wamekaa mbele yangu.
wazee wa Yuda walikuwa wamekaa mbele ya nabii.
Mkono wa Bwana Mungu ukaniangukia huko.
Yaani sana sana mchungaji yuko na wazee wa kanisa.
Mkono wa Mungu ukaniangukia huko.
Mkono wa Mungu ukamwangukia akiwa na wazee.
Ndipo nikaangalia
Akachukuliwa katika roho, katika maono, akaangalia na tazama,
na tazama, kana kwamba ni mfano wa moto,
kana kwamba ni mfano wa moto. Mungu anamuonyesha utukufu wake.
tangu mfano wa viuno vyake na chini
Akaona mtu katika kuanzia kwenye kiuno kwenda chini, anawaka moto.
moto, na tangu mfano wa viuno vyake na juu
Kuanzia kwenye kiuno kuja juu,
kana kwamba ni mfano wa mwangaza,
ana nuru kali
kama rangi ya kaharabu.
kama rangi ya karabu.
Naye akanionyesha mfano wa mkono,
Naye akanionyesha mfano wa mkono,
akanishika kwa kishungi kimoja cha nywele za kichwa changu,
akamshika kwa kichungi kimoja. Yani alifanya kushika zile nywele tu kichungi kimoja,
nayo roho ikaniinua kati ya dunia na mbingu,
akainuliwa kati ya dunia. Ninachokizungumza hapa ni thabiti kwa sababu amemwona mtu ambaye Unawaka. Mungu wetu ni moto ulao. Alafu kutoka hapa kwenda juu ni mwangaza. Mungu wetu ni nuru. Kwa hiyo hiyo inatosha kutuambia aliyekuwa naye ni Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anamchukua
Ikanileta katika maono ya Mungu mpaka Yerusalemu,
akamleta katika maono ya Mungu mpaka Yerusalemu,
mpaka mahali palipokuwa pamewekwa sanamu ya wivu
mpaka mahali palipokuwa pamewekwa sanamu ya wivu,
itiayo wivu.
sanamu inayotia wivu.
Na tazama, huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuwepo hapo.
Na tazama, huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuwepo. Kwa hiyo Mungu anamwelekeza nabii Ezekieli ili aweze kuona ni kitu gani kinamtia Mungu wivu, sanamu ya wivu.
Sawa sawa na maono yake
Sawa sawa na maono yake
niliyoyaona katika uwanda.
niliyoyaona katika uwanda.
Ndipo akaniambia,
Ndipo Mungu akamwambia Ezekieli, mwanadamu,
mwanadamu, inua macho yako sasa
inua macho yako sasa
uangalie upande wa kaskazini.
uangalie upande wa kaskazini.
Basi nikainua macho yangu
Ezekieli akainua macho
nikaangalia upande wa kaskazini, na tazama upande wa kaskazini
akaangalia upande wa kaskazini, na tazama upande wa kaskazini wa mlango
wa mlango ilikuwepo sanamu ile ya wivu
ilikuwepo sanamu ya wivu
mahali pale pa kuingilia.
mahali pale pa kuingilia.
Akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanayoyafanya?
Akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanadamu wanayoyafanya?
Yaani haya machukizo makubwa wanayofanya nyumba ya Israeli?
Haya machukizo makubwa wanayofanya nyumba ya Israeli. Ishia hapo. Mungu anaona sanamu ya wivu ikiabudiwa. Utaniuliza, hivi kweli mchungaji, hiyo sanamu ni nini? Kwa sababu watu wanaabudu. Hapo hapo katika kitabu cha Ezekieli, nataka nikupeleke kwenye hiyo sanamu inayoleta machukizo. Kitabu cha Ezekieli hapo hapo, hiyo hiyo sura ya 8 fungu la 14. Hebu soma. Bado Mungu anamtembeza Ezekieli kumwonyesha machukizo ambayo sasa tumeambiwa utakapoliona chukizo la uharibifu limesimama katika patakatifu pa Bwana, asomaye na afahamu. Ujue sasa kuna hatari imeingia duniani, na hivyo ni kuponya nafsi. Ezekieli
Ezekieli 8:14, maandiko yanasema, ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana
8:14, maandiko yanasema akamleta tena katika mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana.
ulioelekea upande wa kaskazini,
Anauona unaelekea upande wa kaskazini, na tazama,
na tazama, wanawake wameketi
wanawake wameketi
wakimlilia Tamuzi.
wanamlilia Tamuzi.
Akaniambia, mwanadamu, umeona haya?
Akaniambia, umeona haya machukizo?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Sasa hayo ni cha mtoto. Nisikilizeni vizuri. Hiyo sanamu ya wivu ni cha mtoto. Hao wanaomlilia Tamuzi ni cha mtoto. Sasa anamwambia ninakupeleka kwenye machukizo makubwa kuliko. Sasa wewe unanisikiliza, nisikilize vizuri. Hata mimi nilikuwa nikiyafanya machukizo bila kujua, lakini Mungu akaniopoa kama kijinga kwenye moto.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo ninasimama mbele yako hapa. Sasa anamwambia yapo makubwa zaidi. Sasa hayo machukizo makubwa ndio nataka tukayaangalie. Hebu soma msomaji.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana.
Kumbuka ni Mungu amemchukua nabii Ezekieli katika ndoto. Kwa hiyo usije ukasema ni hayo ni maneno ya Pastor Temba. Hapana, tunasoma andiko. Ezekieli sura ya 8 fungu la ngapi unasoma hapo?
Sasa nipo fungu la 16.
15 anamwambia utaona machukizo makubwa kuliko. Sasa anampeleka kwenye machukizo. Twende.
Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana,
Na tazama mlangoni pa hekalu la Bwana,
kati ya ukumbi na madhabahu,
katikati ya ukumbi na madhabahu,
walikuwako watu kama 25
watu 25
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
hawahangaiki tena kumwabudu Bwana,
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
nao wanaliabudu jua.
nao wanaliabudu jua. Chukizo kubwa kuliko yote. Sasa hebu endelea.
Kwa kuelekea upande wa mashariki.
Wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
Basi akaniambia, umeona hayo, e mwanadamu?
Akamwambia, e mwanadamu wa kilototoni, unaona jinsi watu wanavyoabudu jua?
Je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda
Je, hivi kweli kwa hawa watu wangu wa Yuda ni jambo dogo kwao wanalolifanya?
wayafanye machukizo yanayofanywa hapa?
Wayafanye machukizo mbele yangu kama haya?
Kwa maana wameijaza nchi hii udhalimu,
Kwa maana wameijaza nchi udhalimu,
tena wamerejea nyuma ili kunikasirisha.
wamerudi nyuma wakaniacha mimi.
Na tazama, wanaliweka tawi puani.
Na tazama, wanaliweka tawi puani.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo,
mimi nami nitatenda kwa ghadhabu.
ishia hapo. Ikiwa kuna namna yote ya mtu yeyote anayefanya ibada ya kuabudu jua, chukizo kubwa kuliko yote, Bwana anasema atatenda kwa ghadhabu. Unaweza ukasema, mchungaji, mbona hatendi sasa? Mungu alisema hata adhibu tena kama nilivyokwisha kusema, bali kitabu cha Petro kinasema anakusanya yote katika hukumu ya siku ya mwisho. Utakutana na hizo habari siku ya Kiyama. Ibada ya jua na ile sanamu ya wivu, ukifuatilia historia iliyokuwa inaabudiwa kwenye ule mlango, ilikuwa ni sanamu ya jua. Na hiyo sanamu ya jua ilikuwa ikiabudiwa katika siku ya jua, kwa kuwa Mungu alikuwa amechagua yeye aabudiwe siku ya saba ambayo ni siku ya Sabato. Hawa wanadamu wakiwa wanaongozwa na shetani, akawachagulia siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo kwamba unaabudu hiyo sanamu ya jua. Hata hivyo bado kuna makanisa ambayo bado yanaabudu sanamu ya jua, wakisema kwamba kile wanachokiabudu ni mwili wa Yesu, lakini kile chombo ambacho kinatumika kubeba huo mwili wa mviringo, ukikiangalia kina sura ya jua na kinatembezwa barabarani kikifukiziwa uvumba, wakati wale watumishi wanarudi nyuma, na kimebebwa kinaenda mbele hivi. Kichunguze, ile ni sura ya jua, na wanainamia kabisa, huku wanaendelea kuifukizia uvumba. Yaani kwamba watu hawamuombi tena Mungu, wanahangaika kufukizia uvumba kitu walichokitengeneza wanadamu. Ndani yake wakaweka mkate mweupe wa mviringo kama jua lilivyo la mviringo, alafu hicho chombo kinakuwa kama cha dhahabu, kina miali fulani hivi, lakini pamoja na hayo utakuta kinaonyesha mishale fulani kama mwangaza, na mishale hiyo kuna iliyonyooka kwa maana ya Mungu wa kiume Baali, na kuna iliyopindapinda utakuta imepindapinda. Lazima ukiangalia kilivyotengenezwa utakuta kimshale kimoja kimenyooka na kingine kimepindapinda. Kile kilichonyooka ni ishara ya Mungu wa Babeli wa kiume, na kile kilichopindapinda ni ishara ya Mungu wa Babeli wa kike, na kile cha pale katikati wanasema ndio hicho cha katikati wanasema ni mkate, lakini msingi ni ishara ya kuliabudu jua. Sasa watu wanatembea. Kwa hiyo kuna wanao abudu jua mpaka leo, walichofanya tu wamemodify. Baada ya kumodify sasa kinaonekana ni cha kisasa.
Kama lile jua walilokuwa wakiabudu zamani wakilichora na kuliinamia. Wale Wayuda walipotekwa walienda kuinamia jua na kuliabudu. Tena upande wa mashariki, kwa sababu jua lilikuwa linachomoka mashariki. Leo wametengeneza hicho kidude wanakiabudu, na tena wanakiabudu katika siku ya kuabudu jua, na mara nyingi kinaabudiwa katika hiyo siku ya Jumapili. Kwa hiyo uwe wewe unaabudu hilo jua lililokuwa modified, au unaabudu katika hiyo siku ya jua, huyu Mungu aliyeonekana ana moto kuanzia kwenye kiuno kushuka chini na ana nuru kuanzia hapa kupanda juu. Anasema siku akikutana na wewe atatenda kwa ghadhabu. Sasa kwa nini mimi ninyamaze nisiuambie ulimwengu janga lililoko mbele ili waweze kulifanya kama vile Ezekiel alipoambiwa na akafanya? Na ndio maana hata tunapoweka mikutano kama hii, jana nilisema hakuna tena uwezo wa kuleta umoja wa imani duniani, haiwezekani. Sasa swali la kwanza, haya mambo yaliingia lini katika kanisa la Kristo? Kwa maana Yesu Kristo hakuacha ibada ya Jumapili. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 4 fungu la 16, tunamwona Yesu Kristo akienda kuabudu katika siku ya Sabato. Luka 4:16, nisomee msomaji. Sasa kama Yesu Kristo hakuabudu Jumapili, wanaoabudu Jumapili wamefuata kielelezo cha nani? Na Petro mwenyewe katika nyaraka zake anasema, kwa maana hii ndio mlioitiwa, Kristo naye aliteswa, na alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake anayehukumu kwa haki, kwa maana ya Mungu, akatuachia sisi kielelezo tufuate nyayo zake. Sasa kama tunafuata nyayo za Yesu Kristo, je, Yesu Kristo aliabudu Jumapili? Luka 16, Luka 4:16 msomaji.
Luka 4:16 maandiko yanasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake,
kama ilivyokuwa desturi yake,
akasimama ili asome.
akasimama ili asome. Kumchagua Yesu ni gharama, na sio kwenda kumsikiliza tu mtu anakuambia muamini Yesu, muamini Yesu. Ah, sawa, namwamini, anataka nini? Sasa kumbe Yesu alikuwa akiabudu siku ya Sabato, anakwenda kwenye sinagogi siku ya Sabato na anakwenda kuabudu. Alafu wewe hauendi kanisani siku ya Sabato, unakwenda kanisani siku ya kwanza ya juma ambayo Mungu hakuichagua. Jambo hilo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanadamu wamekoseshwa, na kimsingi sisi tunaoitwa wachungaji, adhabu yetu itakuwa kubwa kuliko vile tunavyodhani. Kwa kweli adhabu yetu itakuwa kubwa mno, na nataka niwaambie, tusipogutuka, roho zote zitakazopotea mzigo wao utakuwa juu yao wanaowapoteza. Tumeona kwamba katika Ezekieli ile sura ya 8 fungu la 15 16, Mungu anasema chukizo kubwa kuliko yote ni watu wanaoabudu jua. Uwe unaliabudu katika hali yoyote, lakini Mungu anasema unaweka tawi puani, unaweka tawi puani kwako, na anasema atatenda kwa ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa naomba twende hapa Yeremia 56. Yeremia sura ya 50 fungu la 6.
Mungu anawakemea wachungaji ambao wanasoma maandiko na kuyapotosha. Hebu soma Yeremia. Kwanza tumeona Yesu Kristo aliabudu siku ya Sabato. Hiyo ni moja. Na ilikuwa desturi yake kwenda kanisani siku ya Sabato. Hiyo haina kesi. Lakini mbili, kuna watu ambao wamebadili, kama jinsi tulivyoona jana, wataazimu kubadili majira na sheria. Wamebadili. Sasa Yeremia anasemaje?
Yeremia 50 fungu la 6, maandiko matakatifu yanasema,
Yeremia 56, maandiko matakatifu yanasema,
watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
yaani Mungu anasikitika anapowaona watu wanakuwa kama kondoo, wanapelekwa huku kama bendera, upepo ukivuma huku wanakwenda huku, upepo ukivuma huku wanakwenda huku. Wamekuwa kama kondoo waliopotea,
wachungaji wao wamewapoteza,
wachungaji wao wamewapoteza,
wamewapotosha milimani.
wamewapotosha milimani. Mungu anaposema mlima ni mahali ambapo Mungu huabudiwa. Ndio maana ukiangalia katika mlima Sinai alishuka Israeli wakamwabudu. Ndio, na Biblia inaposema mlima, Mungu anasema ana mlima wake mtakatifu, mahali alipoinuka anakoabudiwa. Sasa anasema watu wangu wamepotezwa milimani. Kwanza,
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
wachungaji wao wamewapoteza,
wachungaji wamewapoteza watu,
wamewapotosha milimani,
wamewatoa kwenye neno la Mungu, wameenda kuwapotezea milimani kuabudu vitu ambavyo Mungu hakusema.
wamekwenda toka mlima hata kilima,
Wamesafirishwa kilima hiki, wanaambiwa ni mlima mbaraka, wakitoka hapo wanaenda hapa ni upako, wakitoka hapo wanaambiwa hapa ni utajiri, wakitoka hapa wanaenda kwa nabii mkuu, wakitoka hapa wanamsahau Yesu Kristo, wanatembezwa kilima na madhabahu hadi madhabahu, madhabahu hadi madhabahu, hawapelekwi mahali halisi ambapo Mungu anapaswa kuabudiwa. Watu wangu wamesahau, wamemsahau Mungu. Wamesahau nini?
wamesahau mahali pao pa kupumzika.
Wamesahau mahali pao pa kupumzika. Yesu Kristo anasema, wote mliolemewa na mizigo njooni kwangu nami nitawapumzisha. Wanakwenda kupumzishwa kwenye mapipa ya maji na wanakunywa maji. Wanakwenda kupumzishwa kwenye vitambaa wakiambiwa vina wokovu. Wanakwenda kupumzishwa kwenye maji, wanabeba madumu ndani, badala ya kwenda kunyeshea bustani wanabeba, wanafikiri wanabarikiwa. Kwa Yesu Kristo pekee ndio mahali ambapo wanapaswa kuabudiwa, ndio mahali Mungu anapaswa kuabudiwa. Hebu punga mkono kama tuko pamoja. Wamekuwa kondoo wa namna gani? Sasa je, ni mlima gani ambao Mungu anataka watu wakamwabudu? Anasema katika mlima wake namna gani? Mtakatifu. Aya, wamesahau mahali pao pa kupumzikia. Yesu alipumzika wapi? Tumecheka katika kitabu cha Luka 4:16, walipumzikia. Haleluya. Yesu alipumzika katika siku ya Sabato. Sasa tufuate kielelezo cha nani? Kwa sababu tumeshagundua kuna wachungaji kwa mujibu wa kitabu cha Yeremia 56, kuna wachungaji wanawapoteza watu wa Mungu na wanawapoteza kwenye vilima na wanawasaulisha sehemu yao ya kupumzika. Sasa mimi nataka niwaelekeze katika sehemu ya kupumzika.
Maandiko matakatifu yanasema, kwa sababu ndiyo mlioitiwa, kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Kwa maana hii ndio mlioitiwa, Yesu Kristo yeye aliwaachia kielelezo. Kielelezo cha kwanza tunamwona Yesu Kristo akienda kuabudu siku ya Sabato. Ezekieli 20:12. Ezekieli 20:12.
Tena naliwapa sabato zangu
Anasema tena naliwapa sabato zangu
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
wapate kujua ya kuwa
wapate kujua ya kuwa.
mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Kwa hiyo sabato ni ishara ya utakaso kwa wanadamu wote duniani. Anasema tena naliwapa sabato zangu, ambazo anasema ziwe ishara kati ya mimi na wao, yaani Mungu na mwanadamu, ili kupata connection kati ya Mungu na mwanadamu, katikati kuna sabato. Mungu anapomwangalia mwanadamu, ishara ya kuwaunganisha Mungu na mwanadamu katika swala la kutakaswa ni sabato. Kwa hiyo ndio maana anasema ameitakasa siku ya sabato, akaitenga, akaiweka wakfu kwa ajili ya utakaso. Na katika siku hiyo watu wote wanaokusanyika katika siku hiyo kumwabudu Mungu wanapokea utakaso. Lakini wale ambao wanakwenda kwenye chukizo la uharibifu ambalo ni siku ya kuabudu jua, Bwana anasema wanaweka tawi puani mwao, na hawatajua sasa hivi, ila siku ya kiyama watajua kwamba wanawekaje tawi katika pua. Agizo la Mungu. Hebu endelea, Ezekieli 20:20 anasemaje?
Ezekieli 20:20 maandiko yanasema,
Ezekieli 20:20 maandiko yanasema,
zitakaseni sabato zangu,
zitakaseni sabato zangu,
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi,
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa
mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa lugha nyingine, Ezekieli 20:12, Mungu ameisimika sabato kama ishara ya kumuunganisha yeye na watu wake ili awatakase. Ezekieli 20:20, Mungu ameiweka sabato kama ishara ya kuwatambua watu wake. Kwa hiyo kama wewe hauitunzi sabato, Mungu hakutambui kama mtu wake, sio mimi. Ezekieli 20:20 anasema unapoitunza sabato ndipo Mungu anakuwa Bwana Mungu wako. Hebu rudia kusoma msomaji.
Zitakaseni sabato zangu,
Anasema zitakaseni sabato zangu,
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi,
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua
mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Haleluya. Kwa hiyo kumbe sabato ndiyo ishara. Unajua watu saa nyingine nikisema ishara hawaelewi. Sign. Ishara ni labda tuchukulie kwamba liko na Festo hapo, hatujawahi kukutana hata siku moja na Festo, nachukulia mfano, ila nimeambiwa yuko pale stendi anakusubiri akupokee, lakini nasema nitamtambuaje? Anasema ishara ya kumtambua Festo, atakuwa amevaa t-shirt nyekundu. Kwa hiyo mimi ninapokwenda nisipoona t-shirt nyekundu siwezi kuunganishwa na Festo, ila nikiona t-shirt nyekundu ninajua huyu ndiye. Kwa hiyo sabato ni utambulisho wa watu wa Mungu, kwamba Mungu anasema hawa ni watu wangu kwa mujibu wa andiko. Naomba urudie hapo, kuna mahali lazima tuweke herufi kubwa.
Ezekieli 20:20,
Ili uitwe mtu wa Mungu lazima sabato iwepo.
zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa
Mpate kujua ya kuwa
mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mpate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Hebu twende katika kitabu cha Marko ili tuendelee kuicheki kwa kina hii sabato kabla sijaingia kuelezea historia, na hata kama nitastak katika siku ya leo, kesho nitaendelea katika somo hili ili kwamba tuweze kuondoka tukiwa na uhakika kwamba watu wasifikiri wametapeliwa.
Ila kuna wanaotapeliwa kwa kutembezwa juu ya vilima. Marko 1:21.
Marko 1:21, maandiko haya matakatifu yanasema hivi.
Anzia 20.
Tukianza 20 nasema hivi: mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata.
Akawaita. Ndio. Ndio.
Wakashika njia mpaka Kapernaumu.
Wakashika njia mpaka Kapernaumu,
Na mara siku ya Sabato
na mara siku ya Sabato
akaingia katika sinagogi akafundisha.
akaingia katika sinagogi akafundisha. Yesu alikuwa akiingia kwenye masinagogi na kufundisha. Lakini kuulize swali la pili, je, Sabato itadumu mpaka lini? Kwa sababu kuna watu leo wanakuambia, na kimsingi mada yangu ninakuja kueleza Sabato ambavyo itadumu milele. Lakini hebu twende katika kitabu cha Isaya sura ya 66 fungu la 23, msomaji. Je, Sabato itadumu hata lini? Karibu.
Isaya 66:23, maandiko yanasema, na itakuwa mwezi mpya
Maandiko yanasema, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya,
hata mwezi mpya, na sabato hata sabato,
na Sabato hata Sabato, wanadamu wote
wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, wasema Bwana.
watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Hebu rudia, anzia katika fungu la juu kidogo hapo, 66:22.
66:22 nasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya
Ndiyo Mungu anasema atakapoumba mbingu mpya na nchi mpya,
nitakazofanya
atakazofanya Mwenyezi Mungu,
zitakavyokaa mbele zangu,
zitakavyokaa mbele za Mungu, asema Bwana,
asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Na itakuwa mwezi mpya
Anaendelea kusema, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya,
hata mwezi mpya, na sabato hata sabato,
na Sabato hata Sabato, wanadamu wote
wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
watakuja mbele za Mungu kuabudu, asema Mungu. Alafu yuko mwanadamu anasema Sabato iliisha, wakati Mungu anasema Sabato yake itakwenda mpaka mbinguni. Yaani watu wanadanganywa na kudanganyika, yaani wenyewe wanadanganyika alafu bado wanadanganya. Na mimi nimesema katika masomo haya nitakuwa ninahangaika tu kuwasomea mafungu ambayo yatawawezesha. Sasa kuna kitu kinanichanganya na kunishangaza. Nilipokuwa ninasoma kitabu kitukufu cha Qur'an, ile sura ya 4 47, kuna neno ambalo limezungumzwa. Inasema hivi: enyi mliopewa kitabu, ikiwazungumzia Wakristo, aminini tulioteremshiwa yanayosadikisha yale yaliyo ndani, kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi na amri ya Mwenyezi Mungu. Ninasoma kitabu kitukufu cha Qur'an sura ya 4. Nilipokuwa nasoma hii kitu mpaka niliogopa, nikasema hii kitu sasa, sura ya 4 mlango wa 47. Lakini haiishi hapo. Ukienda pia katika Qur'an sura ya 16 aya 124 anasema, hakika amri ya kuvunja taadhima ya Jumamosi iliwekwa juu yao, na kwa yakini Mola wao atawahukumu baina yao katika siku ya Kiyama. Kwa hiyo siku ya Kiyama watu watahukumiwa kwa kuvunja Sabato, kwa sababu hawa wenzetu ni wana wa Ibrahimu na tuko nao sambamba. Bwana Yesu asifiwe.
Na wanaizungumzia Sabato. Lakini pia katika Surat Al-Bakara sura ya pili aya ya 65 na 66 anasema, na kwa yakini mmekwisha kujua habari ya wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi, basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Kwa hiyo Mungu ameiweka Sabato kama ishara katika vitabu vyote vitukufu, na anaonyesha kwamba kwa wale watakaoivunja mambo yatawaharibikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yatawaharibikia. Kwa hiyo tunapojaribu kuangalia, Mungu amepreserve, na ukiitafuta Sabato iko huku, lakini pia mambo yako namna hii. Bwana atawapiga watu ambao hawatasimama imara, kwa sababu anasema atawaadhibu kwa ghadhabu. Sasa turudi, ni nani aliyebadilisha utukufu na taadhima ya Jumamosi kwenda Jumapili? Turudi sasa kwenye kitabu cha Danieli 7:25, tukaanzie hapo.
Na habari ya zile pembe 10
Tulizungumza habari ya pembe 10.
katika ufalme huo,
Hebu subiri kidogo tu. Tulizungumza habari ya pembe ngapi? 10 kutoka katika dola ya Rumi. Na hizo pembe 10 tulizozungumza jana katika historia, tukaambiwa kwamba iliibuka pembe ndogo ikang'oa pembe ngapi? Na nikakwambia wakati ambapo dola ya Rumi ilipofikia katika hali ya kusambaa, kuna taifa lililokuwa korofi lilikuwa linaitwa Barbarian. Walikuwa wakiwapiga watu na kuteka nyara, na hivyo wakawa tishio kwa dola ya Rumi ya kidini maeneo ya Italia. Hivyo askofu mkuu wa Rumi akawaza namna gani afanye, akatafuta alliance kule Ujerumani, akawapa posho na kuwalipa fedha ili wamsaidie kupambana na hayo makabila ambayo yalikuwa yakishirikiana na hizi nchi tatu za Heruli, Ostrogoth na Vandals. Na alichokifanya, aliwapa maaskari chakula na kununua maaskari wa kulipa. Wakapiga kwanza ya kwanza, wakaipiga Ostrogoth, wakaiangusha ikafutwa katika historia. Akashirikiana tena kuipiga Vandals, akaifuta kabisa, ikaondoka katika historia. Alafu akaja akaipiga Heruli, ikaondoka katika historia. Alikuwa akilinda makao matakatifu ya pale Vatican. Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba akafanikiwa kung'oa mataifa matatu. Sasa ndoto ya Danieli iliyokuwa thabiti ikaonyesha kwamba huyu ndiye ambaye anatabiriwa na ndiye anayetoa mataifa haya. Sasa msomaji, tumjue sasa atafanya nini na alifanya nini. Twende sasa katika Danieli 7:24.
na habari ya zile pembe 10
Na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
wataondoka wafalme 10 ambao nilisema ukizitafuta, nilizisoma jana hapa, ndio hizo unasikia leo Ufaransa, Ujerumani, Italia, Hispania na wote hao. Lakini hizo tatu ziling'olewa, hazipo kabisa duniani leo. Endelea.
na mwingine ataondoka baada ya hao,
Na mwingine ataondoka baada ya hao,
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza.
atakuwa mbali na hao wa kwanza, kwa sababu huyu anaonekana ni pembe ndogo na ana macho na ana kinywa. Macho ni alama ya hekima, kinywa ni uwezo wa kutamka na kubadilisha mambo. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya pembe, tunazungumzia habari ya taifa. Kwa hiyo huyu ni tofauti na wengine kwa sababu Ana mamlaka ya kisiasa na ana mamlaka ya kidini. Mamlaka ya kisiasa aliyapata wapi? Mwaka 325 wakati mfalme alipohama kutoka Roma akahamia Byzantium kule Konstantinopo, alimwachia jeshi akamwachia na fedha, na ndio maana mpaka leo kuna jeshi. Hebu endelea msomaji.
Naye atawashusha wafalme watatu.
Naye atawashusha wafalme watatu wa Heruli, Vandals na Ostrogoth, akawashusha. Hiyo ilitabiriwa na Danieli huko, inakuja kutokea baada ya Yesu Kristo mwaka 500. Hebu endelea kusoma msomaji.
Fungu la 25 sasa.
Fungu la 25 anasema
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu
atanena maneno kinyume chake aliye wapi?
juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu
Ehe. Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye wapi?
juu,
Anasema atanena maneno kinyume chake aliye juu. Mungu anaposema iadhimishe siku ya Sabato, ikumbuke siku ya Sabato itakase, yeye anasema hapana, niko kinyume chako. Mimi nasema shika kitakatifu siku ya Bwana. Afu na wengine wote wanaingia hapo. Anaposema usiabudu sanamu, yeye anasema no, mimi nafuta, mimi naingiza sanamu kanisani. Kunena kinyume na Mungu. Lakini pia anabadili mambo. Endelea msomaji.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Ataazimu kubadili majira na sheria. Akaingia kwenye amri ya Mungu akaibadilisha kutoka Sabato kwenda Jumapili. Na watu wote dunia nzima wanafanya. Ni nani alifanya haya? Pembe ndogo. Baada ya dola ya Rumi kuisha, inaibuka tena kitu mfano wa dola, lakini hiki kina sura ya kidini. Kwa hiyo sasa ni pambano la kiroho, sio pambano la kisiasa. Ni ufalme unaopambana dhidi ya ufalme wa Mungu. Ni ufalme wa kiroho unapambana dhidi ya ufalme wa nani? Vitu hivi hapa tuviangalie. Na ndio anasema anabadili Sabato, na anasema kabisa. Na Mungu anasema sasa watu wanashiriki kuwatoa watu katika ibada ya Sabato, wanawapeleka vilimani, wanasahau mahali pa kupumzikia kwa Mungu wao. Sijui niongee lugha gani, moyo wangu unabubujika, lakini nashindwa kuelewa. Ila ni kwa sababu hata wakati wa Nuhu alihubiri hawakumsikiliza, Abrahamu alihubiri hawakumsikiliza. Wakati wote shetani ana watu anawatumia watu katika kuharibu kazi ya Mungu. Pembe ndogo. Hebu endelea msomaji.
nao watatiwa mikononi mwake.
Sasa sikiliza, anasema anawadhoofisha watakatifu na kuwaua, na alifanya hilo zoezi katika mambo hayo yote. Lakini swali langu la kwanza, badiliko lilianza lini? Nilieleza na sasa nakwenda kueleza somo hili. Njoo kesho ndio tutalimalizia vizuri kesho. Usiache kuja kesho, kwa sababu lazima ufike mahali. Hivi kweli uishi miaka 70 ya mateso, malaria inakusumbua, tumbo linauma, vikoba wapi, mikopo, alafu na mbinguni ukose. Yesu anasema ukimkiri hadharani, naye atakukiri mbele za Baba yake wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili badiliko lilitokeaje? Sasa ngoja nikwambie kitu. Yesu Kristo aliacha kanisa mikononi mwa mitume. Waliendelea kuabudu katika siku ya Sabato na waliendelea kumtii Mungu. Hata walipokuja wale waangalizi, miongoni mwao akiwa anaitwa mmoja Ignatius wa Antiokia, waliendelea kuwa watu wema. Lakini kadiri kanisa lilivyopanuka la Kikristo, alafu mambo yakawa mengi, wakaingia wasomi, wakaanza kuja na mafundisho mbalimbali. Na haya mafundisho yalianza kuja. Kwanza, kanisa la kwanza lilikuwa ni kanisa ambalo liliachwa kwa Wayahudi wachache waliomwamini Mungu, ambao walikuwa wanaitwa Jewish Christian. Baadaye walipoendelea kuhubiri, ndio watu wa mataifa wakaingia kanisani, wakawa wanaambiwa watahiriwe, wakasema hapana, tusiwaambie watahiriwe. Baadaye kanisa lilivyokuwa, tukapata kanisa lingine sasa linaloitwa Early Christian Church, kanisa la awali ambalo liliendelea kudumu.
Na mafundisho ya mitume, wakaenda na haya mafundisho hapa katikati. Kwa sababu ya kupanuka kwa Ukristo, hitaji la watu wa kusimamia kazi ya Mungu likawa kubwa. Hitaji la watu wa kusimamia kazi ya Mungu lilivyokuwa kubwa, wakaanza kuingiza wasomi. Wasomi walioingia humo ndio wakaja na mafundisho ambayo sasa yalikuwa yakijadili theolojia ya uungu wa Yesu Kristo. Ilikuwa wanasema ni Christological issues ziliingia hapo. Tulipata watu hapo ambao walikuwa wanaitwa Adoptionism, kulikuwa kuna Docetism, kulikuwa kuna wengine wanaitwa Marcionite. Mfano Adoptionism wenyewe wakasema kweli Yesu Kristo alikuwa Mungu, lakini uungu wake haukuwa toka milele, aliuadapt kutoka kwa Baba baada ya kubatizwa katika mto Yordan. Wakasema huyu hawa wameadapt, Yesu ameadapt uungu. Haya mafundisho yalivyokuwa mengi, kukatokea mtafaruku. Wakati huo sasa tulikuwa tunaelekea mwaka 325 AD. Mfalme Konstantini akasema inabidi niairishe hili zoezi, niwaite maaskofu wote ili tuje tu settle matters. Na akawaita maaskofu wote mwaka 325 mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8 katika mkutano uliokuwa unaitwa Nicene Council au mkutano wa Nisea, wengine wanaita Nikea, mwaka 325. Na hapo ndipo ili kuzuia haya mafundisho ambayo yalikuwa yanajadili kwamba Kristo yuko hivi, Kristo yuko hivi, uungu wake uko hivi. Wengine wanasema kwamba yeye hajagawanyika katika nafsi tatu bali ni mmoja, ila katika Agano la Kale alikuwa Baba, katika Agano Jipya akawa Yesu Kristo, katika kanisa la leo ni Roho Mtakatifu. Unaona jinsi walivyo kwamba anageuka geuka. Agano la Kale alikuwa Baba, Agano Jipya akawa Yesu Kristo, na kwetu leo amekuwa Roho Mtakatifu. Na humo ndio unawapata watu ambao wanaitwa mashahidi wa Yehova na vitu kama hivyo, unaweza ukavipata hapo ndani. Au watu wanaoitwa Siloam unawapata humo ndani, tutakuja kuongea habari zao. Kwa hiyo katika mafundisho haya ndipo Mfalme Konstantini akaasaini mkutano mwaka 325 na akaamua kusettle issues katika mkutano huu. Wakapiga marufuku fundisho hili ambalo lilikuwa linaleta utata, na wakatengeneza kitu kinaitwa Nicene Creed. Nicene Creed leo utaikuta katika kanisa la Roma na kanisa la Lutheran. Nicene Creed inaitwa kanuni ya imani kwa wale ambao tuliwahi kutoka kule. Na hiyo aliiweka hiyo kanuni ya imani ili kudhibiti yale mafundisho mengine. Na wanasema nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, wanakiri pia kwa Yesu Kristo, lakini wanapofika kwa Roho Mtakatifu wanasema aliyetoka kwa nani? Wakati Roho Mtakatifu, Mwana na Baba walikuwa wa milele. Sasa wanasema kwamba Roho Mtakatifu ametoka wapi? Kwa Baba, kitu ambacho kinaitwa procession of the Holy Spirit. Na hilo fundisho ni batili na limetengenezwa katika hiyo kitu inaitwa Nicene Creed au kanuni ya Nasia. Leo hii inaitwa kanuni ya imani. Alipomaliza kukawa kuna mgongano wa Ukristo kuhusiana na kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Na Mungu atukuzwe, wakati huu mkutano unaendelea, kuna mwanahistoria maarufu alikuwa hai na alialikwa kwenye huo mkutano uliochukua miezi mitatu. Alikuwa anaitwa Eusebius. Sasa Eusebius ndio ametusaidia kuandika yaliyojiri kwenye huo mkutano, na ndio yanaonyesha jinsi ambavyo mambo yalibadilika mwaka 320 ngapi. Tatizo lingine Eusebius analisema hapa, ilikuwa kuna tatizo kubwa la mtafaruku wa ibada ya Pasaka, kwa maana wao toka kule mwanzo walikuwa wakiadhimisha Pasaka kama ilivyokuwa ikiadhimishwa na Wayahudi, kwamba ilikuwa ikiangukia katika siku yoyote. Mfalme Konstantini, kwa sababu alikuwa ameingiza ile miungu ya Warumi ndani ya kanisa, akasema kuanzia leo Pasaka haitaangukia siku yoyote, bali lazima ielekezwe Jumapili, na lazima ielekezwe katika siku ya kuadhimisha sikukuu ya Mungu mwezi, ambaye kule Rumi walikuwa wakimuita Diana.
Lakini kule Babeli walikuwa wakimuita Ashtaroth, lakini kule Misri walikuwa wakimuita Isis. Kasema kwa hiyo lazima Pasaka iangukie hapo. Na ukitaka kupata ushahidi, ninakupa leo changamoto, uende ukafanye utafiti kwamba hii Pasaka inaenzi mwezi. Hakuna siku hata moja Pasaka utasikia inasherehekewa wakati mwezi sio mpevu. Yaani sio katika mwandamo wala sio katika miishilizo. Pasaka inasherekewa hii ya sasa, sio ile ya kibiblia, hii ambayo iliwekwa na lazima iangukie Jumapili. Na ndio maana unaambiwa utasikia tu mara mwezi huu inaangukia mwezi wa 4, mwaka ujao inaangukia mwezi wa 3, mwaka huu inaangukia mwezi wa 4, mwaka ujao inaangukia mwezi wa 3. Wanaingiza sasa zile mila ambazo katika mwaka 325 ndio wakati wa kanisa la Pergamo, farasi anakuwa mweusi, uchafu umeingia ndani ya kanisa. Na kanisa la Pergamo, Mungu anasema katika kitabu cha Ufunuo, kiti cha enzi cha shetani kimeingia kanisani. Sasa nani aliyeingiza hayo mambo? Ni huyu mfalme anaitwa Constantine katika mkutano wa Nicaea. Kama kuna kitu kilichoharibu Ukristo na desturi zote za Ukristo ni mkutano unaoitwa mkutano wa Nicaea. Na kama kuna kitu ambacho Wakristo wanatakiwa kukisoma ni kusoma habari katika mkutano. Katika siku hiyo ndipo wakasema kwamba lazima Pasaka inapoadhimishwa mwezi unatoka jioni unazama asubuhi, umekamilika, unaitwa full moon, kwamba Mungu mwezi ana nguvu ya kufanya sherehe ya mwanawe. Na ndio maana wapagani walikuwa wana sanamu ya mwanamke aliyebeba mtoto, ikiashiria ni huyu Mungu mwezi amebeba kitoto, alafu utakuta amefanyaje? Ana vidole viwili amevifunga hivi. Maana yake hivi viwili havina kazi. Angalia vilivyofungwa vingapi? Vitatu: Baba, Mama, Mwana. Roho Mtakatifu hayupo. Ndivyo ambavyo walitoa nguvu ya Roho Mtakatifu kanisani, wakaingiza ibada ya mama. Na ndio maana hata leo ukijaribu kuangalia katika sala zinazoheshimiwa ni zile zinazomtaja mama zaidi kwa shanga kuliko zinavyomtaja baba na mwana. Watamtaja mama mara 50. Baba atatajwa mara moja au mara mbili au mara tatu au mara tano. Ndio maana tunachukua hizo picha tunaweka. Wewe fuatilie vizuri tu, zilianzia huko Misri, utakuta mwanamke na mtoto, afu juu kuna jua. Maana yake ni nini? Ni mama kambeba mtoto, lakini anayempa nguvu ni jua round. Inaitwa Halloween, inakaa pale juu ya kichwa. Yaani mwaka 325 katika mkutano mkuu wa Nicaea ndipo mabadiliko yalivyofanyika. Na hapo ndipo sasa alipoachiwa nguvu na mamlaka ya kidini na kisiasa. Ndio maana pembe ndogo inazuka na inaanza kufanya kazi ya kubadili majira na sheria ili ielekee huko. Lakini kama haitoshi, wale waliokuwa wanapinga wanauawa. Sisi tunaelewana vizuri? Yaani najaribu kuambia jinsi ambavyo badiliko hili lilitokea. Kwa hiyo ibada ya Pasaka ikaondolewa katika muktadha wa kibiblia ikaingia, na ndio maana wazungu bado wako sawa. Wazungu hawaiti Pasaka, wanaoita Pasaka ni Waswahili. Wazungu wanaita Easter, na Easter maana yake ni Ishtar, huyo mungu wa kike. Wengine wanamuita Ashtaroth, wengine wanamuita Ishtar, wengine wanamuita Isis. Wazungu wanakuambia wanasherehekea sikukuu gani? Sikukuu ya Easter. Lazima hapo ndani ukute kuna habari ya kuchinja, ukute kuna habari ya sungura na mayai ya sungura, kwa sababu ni vitu vinavyoandamana na hiyo sikukuu. Hayo mambo hayo. Watu wanasema tunasherehekea sikukuu, upagani umeingizwa. Mungu anasema ameshabadili.
Niguse tu kidogo. Paulo anasema mtu asiwahukumu tena kwa ajili ya sikukuu. Nagusa tu sehemu ndogo ya lile swali, asiwahukumu kwa ajili ya sikukuu. Kwa nini Paulo anasema hivyo? Sikukuu ya Pasaka kilikuwa ni kivuli cha Yesu Kristo, Pasaka wetu atakapotolewa kwa ajili ya ondoleo la dhambi na ukombozi wa mwanadamu, kwa sababu Pasaka ni ishara ya ukombozi. Sasa Yesu Kristo ameshakuwa mwili, ameshatukomboa, hatuna haja tena kusherehekea kivuli cha Pasaka, kwa maana Kristo Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Ndio maana Paulo anasema sasa msihukumiwe kwa ajili hizi sikukuu tena. Shetani anakuja anaichukua papa na wabandikia pa na anamleta yule mtu wake anaweka hapo. Haya mambo ni magumu mpaka Roho Mtakatifu akuongoze. Ndio maana anasema watakaoiteka mbingu, watakaookolewa ni wenye nguvu, vinyonge vingi kule. Sasa kama usomi, Daniel anasema asomaye na afahamu chukizo la uharibifu. Wamemwondoa Yesu ambaye ni Pasaka wetu, wanatuletea Pasaka, wanatuwekea mama hapo ana mtoto. Na sasa kazi wanayofanya ni kumodify. Ukitafuta huko kale ilikuwa ni lisanamu limechorwa chorwa tu. Sasa hivi wamemchora na kumwambia ni Maria amembeba Yesu. Na ibada inayoendelea ni baba, mama, mwana. Roho Mtakatifu haipo kwa sababu hawezi kuelekeza Roho Mtakatifu kuabudu sanamu. Haipo. Na unaenda pale kabisa unapiga magoti alafu unakwenda. Na kisadaka unatoa. Tena zilikuwa zikiabudiwa kwenye mapango. Na kwa chombo cha sadaka unaenda unatoa sadaka pale. Lakini kuna mtu mmoja ambaye anaitwa R.J. Buchan ambaye ameandika kitabu kinachoitwa From Sabbath to the Lord's Day. Anasema katika sura inayosema Sabbath and Sunday in the Apostolic Church, anaandika kwamba kanisa la mitume liliendelea kutunza Sabato hadi mtaguso mkuu wa Nicaea mwaka 325, ambapo Sabato ilibadilishwa na kuwa siku ya kwanza ya juma. Ibada zote zikahama kutoka Sabato kwenda Jumapili. Hiki ndio kilichofanyika. Sasa kwa kuwa haya mambo yamefanyika, na nimeeleza tu kwamba Mungu anaitumia Sabato kama ishara, niombe tu mtumishi wa Mungu utanisomea mafungu machache. Somo hili nitalimalizia kesho na nitaunga pia na somo la hukumu na marejeo ya Yesu Kristo, kwa sababu ndiko tunakoelekea. Kwa hiyo hatutapoteza. Endelea kuja. Mimi nami nilikuwa huko na nilihudhuria mkutano wa namna hii, bora hata wengine mnakuja. Nilikuwa nimejibanza nyuma ya mti namna hii, nasikia moyo unachoma, moyo unachoma, moyo unachoma. Mkutano ukaisha, sikujitoa kwa sababu ya aibu. Nyumbani nitaenda kusema nini? Marafiki zangu nitawaambia nini? Lakini ndani ya miezi mitatu nilifanya maamuzi kimya kimya, kwa sababu moto ulikuwa unaniwaka. Kwa nini tupokee? Kwa nini tupotezewe mlimani? Yeremia 56 anasema wachungaji wao wamewapotezea milimani.
Piga panana ya makelele.
Unaona, unaishi katika dunia isiyokuwa na amani, dunia ambayo haina urafiki na mwanadamu anayeishi. Vifo vinavyotokea katika ulimwengu, matetemeko ya ardhi, njaa na majanga mbalimbali. Kwa nini yanatokea? Lucifer, yeye ndiye mwanzilishi wa matatizo, misiba na kila aina ya changamoto katika ulimwengu tulionao.